Ripo TV, we made it for you.
Eyo, mambo vipi mtazamaji wa E-Package popote pale ulipo. Tunafahamu kwamba ngoma ya Lisa ni moja ya track ambayo ilimleta mjini bwana mtu mzima bwana Rapcha, namzungumzia Rapcha TZ ambaye anafanya vizuri na alikuwa anafanya vizuri kwenye game nzima la muziki wa hip hop hapa Tanzania. Moja ya kazi ambayo alizifanya mtu mzima bwana Rapcha na zikaenda mjini, naizungumzia track ya Lisa ambayo mpaka video yake na ngoma nzima kiujumla ilifanya vizuri na ilifanya poa poa sana na iliweza kuwagusa vijana wengi ambao wako kwenye masuala ya kimahusiano namna hiyo na vitu kama hivyo. Lakini pia ngoma nyingine ambayo imempeleka mjini na kazi ambayo imeenda mjini sana ni ngoma ya Missed Call 40 ambayo inafanya vizuri, imefanya poa sana poa sana, lakini pia bila kusahau ngoma ya Interview ambayo pia imefanya poa. Sasa leo moja kwa moja tumevuta call kwake Rapcha kwenda kupigania story mbili tatu kuhusiana na masuala mazima ya muziki, lakini pia na hususa game lake la muziki anaendeshaje na soko la hip hop kwake limekaaje. Okay bwana, right now tumeamua kumvutia call bwana mtu mzima bwana Rapcha moja kwa moja. E bwana Rapcha, inakuaje mzee wangu?
All good, all good, 99 everything.
E bwana Rapcha, watu wengi wanaamini kwamba mziki wa hip hop ni mziki ambao unawalenga sana na umewagusa sana na uko based sana kwa vijana. Wewe kama msanii wa hip hop, ushawahi kufikiria kazi ambayo unaweza kaifanya na ikaigusa jamii kiujumla?
Siwezi kuamini kwamba mziki wa hip hop ni mziki ambao haueleweki na umebase kwenye rika moja, ukisema vijana, kwa sababu hata hao watu wazima walikuwa vijana miaka kadhaa iliyopita, na hata wadogo wanakuwa vijana. Na binafsi nitakataa hivyo kwa sababu track zangu naweza sitaangalia kwa mtu mwingine, nitaangalia kwenye katalogi yangu na naona kuna track ambazo zina resonate na watu tofauti. Yeah, na nimeona track zikiwa zinachezwa hata kwenye crowd ambayo ni ya watu tofauti kabisa. Mfano mara mwisho nilishare lyrics za kwenye freestyle ambayo nilikuwa nimepost. That's rap, ni rap kabisa ambayo unaweza kusema kama hivyo vijana tu wanasikiliza. Lakini uliona nimeshare screenshot, mamangu alikuwa amequote mistari ya umo, na ni kitu ambacho hata sijamtumia, sio track zote huwa namtumia, na namtumia baadhi ya tracks kwa sababu mwenyewe na sababu zangu ambazo zinafanya nifanye hivyo. So kwa hiyo kuona anaweza akasikiliza kitu kama kile, kuacha kwa sababu tu ni mamangu, no, kwa sababu ni kitu ambacho anaweza kupay attention na akasikiliza na kuna kitu akaelewa. And kitu kingine pia kwenye mziki wa rap kuwa ni mziki ambao unaeleweka na tabaka moja. Nafikiri unaweza ukaangalia my latest video nimefanya na Master J, na mpaka anakuja location na kujua hata ni track gani ambayo anakuja kushoot, hakuwa ameambiwa mpaka anakuja location. Lakini yeye anaamini katika kazi ambazo always akiona anaona nina deliver. So hata katika taarifa ile anakuja kukubali kushoot na bila kujua ni wimbo gani, ni kitu ambacho inaonyesha kabisa like anaona trend ya kazi ambayo ninakuwa nafanya, so anaamini katika kazi ambayo yote nina put out haiwezi kuwa work. That's why anaweza akakubali hata kabla hajajua track ipi. Na yule huwezi ukasema ni age mate wangu, ni mtu ambaye ni mkubwa kabisa, kuna zone ambayo yuko na kuna vitu ambavyo yeye anapendelea kusikiliza, lakini mpaka unaona anasikiliza track kama hivi za kwangu, unaona kabisa kwamba ni mziki ambao unasikilizwa na kila mtu.
E bwana Rapcha, ngoma ya Lisa ni moja ya ngoma ambayo tunajua ilifanya poa sana, ilifanya ukafahamika sana. Right now tumejua kuna competition kubwa sana ya game la hip hop hasa kwa new generation wanafanya poa poa sana. Je, una mtazamo gani kwa ujio wako mpya Rapcha tofauti na watu hapo zamani wanapokufahamu?
Competition kwenye field yote ambayo inakuwa ina watu wengi wanafanya, huwezi ukaiepuka. So kwa mimi ninavyoona like new heads nakuwa na appreciate hicho kitu kwa sababu sometimes it gets boring kuwa na watu wale wale ambao wanafanya vitu vile vile. So unapokuwa unasikia watu wapya, it's always a good feeling kusikia mtu mpya. Ni huwa mwenyewe hiyo feeling inakuwa ni feeling nzuri sana nikisikia a new artist, kwa sababu inakuwa nimesikia kitu ambacho sijawahi kukisikia. That's why huwa unaona track za artist wapya ambazo huwa zinakuwa zinatoka sometimes zinafanya vizuri sana sana, kwa sababu mara nyingi unaona kwa nini watu nyimbo za mwanzo zinakuwa zinafanya vizuri sometimes maybe tofauti na za ambazo wanaendelea kutoa mbele. Ilikuwa ni mara ya kwanza unasikia a fresh product, kwa Ni exciting sana, yani kitu mara ya kwanza. Vitu vingi mara ya kwanza inakuwa very exciting. So unakuwa unaisikia, so baada ya muda maybe utaizoea, lakini kila mtu anaweza kuwa anafanya katika namna ambayo inaweza ikamkeep relevant kwa muda mrefu, haijalishi watu kuwa wana come up na competition kuweza kukua kila siku.
Nilikuwa nataka kufahamu kipindi uko katika studio session unaandaa kazi ya Missed Call 40, ulikuwa katika mudi gani? Uliachwa ama inakuwaje mzee wangu? Nataka nisanue.
For Missed Call mood ni ya kawaida kwa sababu matokeo ya track ndo yanakuja kuwa kama hivyo ambavyo umeona, lakini wakati una create unakuwa kwenye zone nyingine kabisa. Pale ni sehemu ya creation, kwa hiyo upo katika namna ya kucreate, au huwezi kuwa unawaza sana matokeo ya hiyo track kwa sababu itakuvuruga na utakuwa unaona kila sehemu like hapako sawa, lakini unakuwa free, una create kazi na unaacha watu wakupe matokeo.
I hope umeenjoy sana mtazamaji wa E-Package kwa mambo ambayo ameweza kuyazungumza Rapcha kuhusiana na watu ambao wanaibuka. Nazungumzia new generation wa kwenye swala zima ya hip hop hapa Tanzania. Ameweza kugusia hapo pia, lakini ameweza kuzungumzia masuala yake mazima ya game la muziki mpaka kufikia kuachia ngoma zake mbalimbali ikiwemo Missed Call 40 ambayo inafanya poa 2024. Kufikia hapa nasema sina ziada, endelea kufuatia E-Package ambayo inafanya poa pindi la kijanja la entertainment kutokea hapa hapa MSJ TV. Call me Hamesh Pambeje, ni follow pale Instagram na Facebook unapatikana kama Hamesh Pambeje underscore. Kufikia hapa sina la ziada, nasema bye bye, love you.